Katika Hii Ndiyo UDOM tunakupeleka moja kwa moja wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara katika shule ya msingi Juhudi. Hapa ndipo anapatikana Mwalimu Wilson Kishai, jina ambalo hivi karibuni limekuwa gumzo mitandaoni kutokana na ubunifu wake wa kipekee uliowavutia wengi katika ufundishaji. Cha kuvutia zaidi, Mwalimu Kishai ni muhitimu wa shahada ya elimu katika elimu ya awali mwaka 2019 kutoka ndaki ya elimu Koedi.
Mwalimu Kishai nilimuona kwenye Instagram, mwalimu mmoja mzuri sana, anafundisha kwa ubunifu, watoto wanaelewa zaidi sababu ya raha na starehe ambazo anawapa.
Nchi yetu Baba, ibariki Baba, Tanzania ifike kule tusikie Baba.
Wazo la kutumia mbinu hizi lilikuja baada ya kufikiria kwamba tunaweza kutumia mbinu za vitendo zaidi, lakini pia na watoto wakaelewa zaidi. Hilo wazo lilitokana na saikolojia ya watoto kwamba lazima mtoto ajifunze kitu katika, wanasema kwamba you have to expose a child in the real world, hata kama sio real world, lakini at least iwe inakaribiana na real world. Hapo mtoto anaweza akaelewa, yani ule ulimwengu wa kile kitu ambacho unamfundisha kidogo ikaribiane. Kama ni muziki, anatakiwa aishi kwenye ule muziki, sio mwambie tu kwamba kuna do re mi fa sol la ti do basi imeisha hiyo. Ah, no, sogeza gitaa pale, sogeza kinanda, kama unaweza kuimba, imba nao.
Katika mihadhara, mijadala na mafunzo ya vitendo, UDOM ilimjenga kuwa mwalimu wa kufikiri tofauti.
Mimi kitu ambacho nimekitoa UDOM na nimejifunza zaidi UDOM ni kufundisha kwa kutumia zana, lakini pia kupresent somo lieleweke kwa lugha rahisi ambayo mtoto anaweza kuielewa. Kwa sababu katika saikolojia ya mtoto tunajifunza kwamba ukiwa unamfundisha mtoto, zungumza kwa lugha yake. Kwa kweli mabadiliko nimeona makubwa sana kwa wanafunzi wangu. Kwanza wanaelewa kwa haraka, lakini pia wanajiamini sana wakiniona mimi. Wanajiamini sana. Mimi napenda sana mwanafunzi ajiamini mbele yangu. Sipendi niogope kwamba nipite hivi watoto wanikimbie, kwamba nionekane ndo mwalimu ambaye niko serious. Hapana. Wawe huru kunielezea shida zao, ila tu waniheshimu, sio kwamba wanidharau, wajiamini kiasi cha kunidharau, hapana.
Lakini mbegu hiyo ilihitaji kitu kimoja tu ili yote, nacho ni ujasiri. Alipofika darasani aliona watoto wanapenda muziki, akaona fursa, na hapo ndipo kila kitu kilibadilika. Masomo yakawa nyimbo na nyimbo zikawa maarifa.
Namna ambayo natumia kuchagua nyimbo katika muktadha wa kufundisha darasani, kwanza kabisa naangalia muondoko wa wimbo wenyewe, lakini pia na maadili, lakini pia na umri wa watoto, namna ya kuimba, kwa sababu siwezi tu nikachukua wimbo fulani afu nikaandika au labda nikautengeneza ili watoto waimbe bila kuzingatia maadili, lakini pia na umri wao. Kwa hiyo nazingatia maadili zaidi, lakini pia nazingatia yale maudhui ya wimbo wenyewe yawe yanamjenga zaidi mtoto na sio kumdidimiza. Nimeamini kwamba watoto unaweza kuwafundisha kitu, watoto wetu wa Tanzania, watoto wetu katika jamii ya kawaida kabisa, na wakakuelewa vizuri kabisa. Sio mpaka mtoto asome international school ama English medium schools, hapana. Nimeamini kwamba unaweza kumfundisha na bado akaleta matokeo makubwa sana kutokana na namna tu jinsi unavyomfundisha. Changamoto hazikosekani katika kazi au katika kitu kipya ambacho unakianzisha, ama kitu kipya au labda kinaweza kisiwe kipya, lakini kitu ambacho labda kishawahi kufanyika lakini wewe ukakiimprovise kwa kiasi fulani. Lazima changamoto zitokee. Mojawapo ni kwamba watu wa karibu labda wanaweza wasikuelewe kwa urahisi kitu ambacho unakifanya, au wakahisi labda umechanganyikiwa, unapotea au unapoteza watoto, lakini kwa sababu hawajui labda sera ya elimu inataka nini, hawajui mtaala ulioboreshwa unataka nini, sababu walimu wengi wanafundisha lakini vile ambavyo serikali au wizara inaviboresha wao havipitii, wanaenda kulingana na mazoea. Kwa hiyo pale wewe unapoendana na wakati, wao wanahisi unakosea. Hapo ndipo changamoto inapoanza. Namna niliyotumia kupambana nazo hizi changamoto kama hizo ni kwamba ni kuendelea kufanya kile ambacho nakifanya, lakini pia kuendelea kuwajulisha zaidi wale ambao hawaamini katika kile ambacho nakifanya, ili waweze kufahamu kwamba nakifanya kwa haki na kwa misingi ambayo ni sahihi kabisa.
Ubunifu hauhitaji mazingira makubwa, unahitaji moyo wa mwalimu. UDOM haikumjengea taaluma tu, bali ilimjengea uthubutu. Leo hii ubunifu wake unagusa maisha ya watoto wengi na kuwahamasisha Watanzania wengi zaidi, na ujumbe wake ni huu.
Nipende tu kuwashauri walimu wengine au ambao wanatarajia kuwa walimu baadaye ni kwamba ukifika kwenye eneo unalofanya kazi, cha kwanza tafuta kufahamu vizuri kuhusu jamii ambayo umeenda kufanyia kazi, lakini pia iheshimu jamii ambayo unaenda kufanyia kazi, wape heshima yao, wapende watoto wao, lakini pia wazazi wao pia, jaribu kuwashirikisha kwa ukaribu zaidi kuhusu maendeleo ya watoto wao.
Kwa sababu kwenye ufundishaji ama kwenye elimu kuna triangle, na katika triangle kuna mzazi, kuna mtoto na kuna mwalimu. Hapo akitoka mmoja, hapo elimu inakuwa ni meaningless.
Ndoto moja, elimu moja, chuo kimoja. Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, mahali ambapo walimu wa kesho huzaliwa. Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine, na hii ndiyo UDOM.
Hii ndiyo UDOM.
UDOM, embracing knowledge.